Siku ya sita katika siku 8. Leo ni siku ya sita. Lakini nikasema kwamba watu walio wengi kwenye masomo kama haya ya watu kufunguliwa huwa wanachengeshwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu kisababu fulani kinainuka, lakini lengo adui anajua kwamba siku ya sita hawa watu watafunguliwa wengi, wanachengeshwa. Amen. Sasa lazima uwe makini saa unaposikia kwamba kuna fundisho na ni fundisho linalofungua watu. Kuna mafundisho mengi. Kuna mafundisho mengine yanatoa sifa tu, biashara inaisha. Kuna mafundisho mengine yanagawa vitambaa, yanagawa maji, yanagawa mafuta. Kuna fundisho lililobeba ufunguo wa kumtoa mtu mahali alikokwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uelewe ili fundisho lililokuja kwa nyakati hizi ni fundisho la kunipeleka wapi. Sasa walio wengi huwa wanakwepeshwa kwenye fundisho la namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipo hapa sijabeba fundisho la kugawa vitambaa. Sijui nikupe mafuta ya upako, sijui nikupe keki ya upako, hiyo sifanyi. Nimesemaje? Toa sauti, nimesemaje? Hiyo sifanyi. Ninalo jina la Yesu, tunalipeleka mahali ulipo, linakutoa. Emsema jina la Yesu linatosha. Hilo jina la Yesu nilo nalo ndio linafanya wachawi waondoke, waganga waame, mizimu ikuachie, alafu uwe mtumishi wa Mungu aliye wa kweli. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fundisho la namna hii kanisa linaipiga vita. Walio wengi wanachengeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine niliwahi kwenda nikasikia mtu ananiambia, mtumishi, yani ukifika muda ule wa semina ninaanza kuumwa, viungo vinauma, kila mahali ninaumwa. Nikamwambia mashetani hayo yaambie ya kuachie, uende ukamsikilize Bwana anataka kukutoa wapi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa andika namna hii kwamba leo ni siku ya sita, hatima ya mtu, nguvu ya sadaka kama ufunguo wa hatima ya mtu. Na neno letu ambalo tumetembea nalo wiki hii yote na tunaendelea kutembea nalo ni Zaburi ya 50 ule mstari wa 23. Zaburi ya 50 ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwenendo wake. Nitamuonyesha wokovu wangu, naye anautengeneza mwenendo wake, na mimi nitamuonyesha wokovu wangu. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa anazungumza na Daudi mfalme, akimwambia kwamba yoyote anayenitolea sadaka ya kushukuru, sadaka hiyo inatengeneza mwenendo. Kwa hiyo nikumbushe nilikotokea kwamba sadaka yoyote unayoipeleka mbele za Bwana, unayoitoa mbele za Mungu aliye hai na madhabahu ya Mungu aliye hai, sadaka hiyo imebeba ufunguo wa kutengeneza mwenendo. Ndiyo maana nikasema wengine walikuwa hawaonekani kabisa, hawana nuru ndani yao, lakini kwa sababu ya sadaka itengenezao mwenendo, watu wanaanza kuonyeshwa wokovu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni fundisho muhimu sana kwako ya kwamba unapotoa sadaka unaelewa unatoa sadaka inayoenda kufanya kitu gani kwenye maisha yako. Sadaka ni ufunguo. Hatutoi sadaka ili mradi watu waone. Tunatoa sadaka katika dhamiri ya kweli ili iende kuruhusu ufunguo wa kukutengenezea maisha mapya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha leo andika namna hii. Leo andika namna hii. Ni kitu kingine kabisa tunaenda kukigusa ambacho ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako, ukielewa kitakusaidia kuwa mtumishi mzuri. Andika hivi. Andika kujitoa mwili wako kuwa dhabihu ya kweli na ya kumpendeza Mungu. Kujitoa dhabihu, kujitoa dhabihu, kuutoa mwili wako, kuutoa mwili wako, huo mwili ulio nao wewe, kuutoa mwili wako uwe dhabihu, au unaweza ukasema uwe sadaka ya kweli na ya kumpendeza Mungu. Andika namna hii. Maana yake ni nini? Ni kitendo cha mtu kukubali kutoa mwili wake kwa nguvu kwa ajili ya kutumika kwenye madhabahu ya Mungu. Ni kitendo cha mtu kukubali Kujitoa ni kitendo cha mtu kukubali. Mtu anakubali kutoa mwili wake kwa nguvu kutumika kwenye madhabahu ya Mungu. Ndio kujitoa. Nataka Roho Mtakatifu atufundishe, kuna vitu vizuri sana leo. Kujitoa ni kitendo cha mtu kutoa mwili wake kwa nguvu kutumika kwenye madhabahu ya Mungu au kufanya kazi ya Mungu. Lakini dhabihu ya kweli au dhabihu iliyo hai maana yake ni nini? Dhabihu ya kweli au dhabihu iliyo hai maana yake ni nini? Ni kitendo cha mwili wa mtu kutengwa. Emsema kutengwa. Ongeza sauti, emsema kutengwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Hivi ni vitu tofauti. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mtu anapojitoa mwili wake, manake ule mwili unaenda kutumika mahali. Ukisikia mtu anakwambia ninajitoa, tafsiri yake anajitoa, anatoa nguvu yake, anatoa kila alicho nacho kwa ajili ya jambo fulani. Lakini neno dhabihu tafsiri yake ni kitendo cha heshima. Amen. Ni kitendo cha heshima ambacho mtu anatoa mwili wake, anauweka wakfu, anautenga kwamba huu mwili wangu utakuwa ni mali ya Mungu peke yake, kwa sababu Mungu wangu nimemheshimu, kwa sababu Mungu wangu ninampenda, kwa sababu Mungu wangu ni wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka unielewe kwenye hili eneo. Ni ajenda ya kiagano na ni ajenda ya ajabu sana. Ni ajenda ya kiagano. Okay, ngoja nije namna hii. Ni sawa mwanaume na mwanamke wanapoenda kufunga ndoa madhabahuni. Manake ni nini? Kwamba mwanamke anautoa mwili wake huwe wa mume wake peke yake. Mwanaume anautoa mwili wake uwe wa mke wake peke yake. Manake ule mwili unawekwa wakfu kwa ajili ya matumizi ya ndoa peke yake, ya kwamba mke amfae mume na mume amfae mke. Hilo ndilo agano. Na tukija kwenye ulimwengu wa kisadaka, Mungu alikusudia mwili wetu sisi uwe dhabihu, manake utengwe na uwekwe wakfu kwa ajili ya matumizi ya kujenga ufalme wa Mungu aliye hai peke yake. Na ndiyo maana mwili wako ukitumika kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu ndani yake anawakawivu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni sheria ya milele ameiweka kwa ajili ya watu wake na wapendwa wake ambao amewaweka. Ndiyo maana maandiko yanasema akatuumba kwa sura yake na kwa mfano wake, ili tufanyeje? Ili tutimize mapenzi yake yeye aliyetutuma chini ya jua. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaumbwa kwa mfano wa Bwana na kwa sura yake alafu ukawa na matumizi tofauti na yeye aliyekuumba. Kwa tafsiri hii atadai kila alichokupa. Leo nikichukua simu yangu nikakupa mama wewe, tafsiri yake nataka hiyo simu uitumie kwa mapenzi yangu, tumia kwa mlengwa wangu mimi niliyekupa hicho chombo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Mungu anapata wivu anapoona mtu yuko kwenye matumizi kinyume na yeye alivyokusudia. Naomba niseme na wewe neno hili, shetani hajawahi kuumba. Shetani huo mwili hajakupa wewe. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuhakikisha kwamba mwili wako usiwe sadaka kwa Mungu, autumie wewe, autumie kwako, ili sasa saa Mungu anatakiwa kubariki asije akakubariki. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, thank you Holy Spirit. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 ule mstari wa 5 mpaka wa 9 ni maneno muhimu sana ambayo ninataka uyasikilize kwa undani ili udake kile kilicho cha kwako. Kumbukumbu la Torati 6 ule mstari wa 5 mpaka wa 9, neno la Mungu linasema hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Na maneno haya nimekuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na uketipo njiani, na ulalapo na uondokapo. Mstari wa 8, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Mstari wa 9, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Nisikilize kanisa, ni kitu cha ajabu kiko hapa. Mungu amezungumza na wana wa Israeli, na picha hii Mungu anazungumza na sisi kanisa ambao tumerithi urithi huu wa wana wa Israeli katika Kristo Yesu. Sasa neno hili linazungumza na sisi, linatukumbusha ya kwamba Mungu alitupa agizo la namna hii kwamba tumpende, na kumpenda kwetu kupendwe kwa vigezo. Moja, anasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Cha kwanza lazima upende kwa moyo. Lakini cha pili anasema na roho yako, tafsiri yako nafsi yako impende Bwana. Lakini cha tatu anasema na nguvu zako zote, tafsiri yake na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mwili. Na angalia kitu cha, anasema maneno haya nimekuamuru wewe yawe kwako. Kwa nini ninazungumza nawe namna hii? Ya kwamba Mungu anaangalia amri yake aliyoitoa. Hii si kwamba ni ombi, ni amri Mungu ameitoa. Kitu gani kilichosababisha Mungu aruhusu amri hii? Ni kwa sababu huo mwili ulio nao Mungu ameuumba kwa kusudi maalum ya ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa watu kuna mafundisho sasa hivi yanayokanganya watakatifu. Utasikia mtu anakuambia Mungu wetu haangalii mwili, Mungu anaangalia ndani. Ukisikia mafundisho ya namna hiyo ujue haya ni mafundisho ya kipepo. Mungu wetu amekupa mwili kwa makusudi, amekupa roho yake kwa makusudi, amekupa na nafsi kwa makusudi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kufanya kazi nje na muunganiko wa hivyo vitu vitatu kusimama kidhabihu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishaanza kusikia mtu anakuambia, oh, Mungu haangalii mwili, huo ujue kabisa hapo sio Mungu anayeongea, ni shetani anaongea. Yaani kama Mungu sasa haangalii mwili, basi baki roho, tembea ufanye hii kazi ninayoifanya mimi ukiwa ni roho. Mungu wetu kila kitu alichokiweka kwa mwanadamu amekiweka kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndiye anasema maneno haya ni amri amekuamuru leo na yaende kwenye maisha yako. Sasa angalia, haya maneno anataka mpaka iwe sehemu yako ya familia. Manake mimi na wewe tuliopewa wadhifu wa kuhakikisha tunasimama kufundisha, tuyaweke haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke haya maneno yasimame kimakusudi. Ndio hapa anakuambia kwamba ukiwa kwenye familia yako, hakikisha unawafundisha watoto wako kwa bidii kwamba mwili alio nao ni mali ya Bwana. Kwamba namna ambavyo utautunza mwili wako lazima utunze kwa namna Mungu anavyotaka yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye aliyekupa. Ndio maana ukituona sisi wote hatufanani, kila mtu ana sura yake. Tukiviangalia vichwa hivi vyote, kila mtu kichwa chake kimetengenezwa kwa namna yake. Ukiangalia macho, kila mtu jicho lake, yani kila macho ya mtu yametengenezwa kwa namna yake. Hatufanani. Na kama hatufanani, uwe na uhakika ya kwamba Mungu kuna kitu anakitazamia katikati ya mfinyanga aliyokupa kama mwili. Sasa moja ya tatizo linalolitesa kanisa ni kutokutambua mwili Mungu aliyokupa upo kwa ajili ya nini. Wengine ni wanene, wengine ni wembamba, wengine ni wafupi, wengine ni warefu, wengine ni kama mraba, wako kama pembe nne. Tafsiri yake ni nini? Mungu akitazama mwili aliyotoa, ameutoa kwa makusudi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwili wako ni lazima utunze kama madhabahu ya kuruhusu Mungu akutumie. Sasa ndio naona sasa kanisa limekwama kwenye hili eneo. Kuvaa wanavaa kama wanavyotaka, hawavai kama Mungu anavyotaka. Na mashetani kwenye hili eneo yameinvesti kuhakikisha we mwili wako sio sadaka. Ndiyo maana unaona kanisa tunateseka. Leo hii tuko tunajenga hapa. Tumeanzisha ujenzi. Kuna watu ndani ya kanisa ambao hawatoi sadaka kabisa, lakini ndani ya kanisa wapo. Ambao hawa sasa Mungu amewapa nguvu ndani yao. Mungu amewapa mili ndani yao. Manake walitakiwa waruhusu kitu cha mwili wao kama nguvu kuja kuwa sadaka kwa Bwana. Kwa kuta sasa ye kutoa sadaka ya fedha havimuhusu. Kutoa nguvu yake kuwa sadaka havimuhusu. Halafu anamuomba Mungu eti amfanikishe. Kwa namna gani? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaangalia kwamba kuna kitu hapa hakijakaa vizuri. Ujenzi unaendelea, lakini unawezekana upo hapa ndani ya kanisa, hata kuja kubeba tofali moja ukalipeleka ukaliweka mahali haujawahi. Kanisa la Kikatoliki limefanikiwa sehemu hii, wakiwa na ujenzi. Nguvu zako mtakatifu. Na hii ni sheria kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akitaka kukutumia wewe, lazima mwili wako uwe dhabihu kutumika kwa Mungu. Shetani akitaka kukutumia wewe, lazima augeuze huu mwili wako uwe wa kwake ili akutumie. Nimeeleweka takatifu wa Bwana? Nimeeleweka watakatifu wa Bwana? Sasa kitu gani utafanya? Utakuta sasa shetani anakutengenezea mazingira ili mwili ufanane kama wa kwake, lazima kubadilishe. Lazima kubadilishe. Shetani sana kutumia, utasikia anakwambia sisi kwenye kazi yetu huwa tunavaa hivi. Ndio maana utaenda utakuta mchawi uvaaji wake wa tofauti ili aweze kumiti kwenye vigezo vya kuroga. Utakuta mganga na ye uvaaji wake uko tofauti ili aweze kumiti kwenye vigezo vya nini? Vya kuwa mganga. Na wewe mtumishi wa Mungu uliyeokoka, aina yako ya muonekano utakufanyia kumiti kwenye vigezo vya kutumika. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha pekee sana ambacho watu wa Mungu ni lazima mkielewe. Sasa nisikilize, kitu gani kinafanyika? Ili miungu ikutumie, lazima ihakikishe nguvu yako yote inatumiwa na miungu. Na nguvu zako zote zikiwa kwa miungu, tafsiri yake moyo wako unaondoka, hauna kumkumbuka Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tusogee tena. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 ule mstari wa 15. Alafu tutasoma 19 na 20. Kuna kitu hapa ninataka watakatifu mkione. Kuna kitu nataka watakatifu tutafakari, ili ukiwa unaomba anza kujiuliza, kweli huo mwili ulio nao ni mwili wa Mungu? Je, Mungu anautumia kweli? Je, linapofika swala la kumtumikia Mungu, mwili wako unakupa majibu gani? Mwili wako unakupa majibu gani? Ule mstari wa 15 uangalia kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 6, ule mstari wa 15, alafu nitasoma 19, alafu nitaenda 20. 15 anasema hivi: Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo. Anasema basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Nataka nilirudie neno vizuri hili. Je, hamjui miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya kuwa viungo vya kahaba? Hasha. 19.
Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Angalia neno la ajabu lilivyo hili. Hizi ni hekima ambazo Mtume Paulo alikuwa anaruhusu. Anazungumza na kanisa la Rumi. Kanisa la Korinto. Anaongea na kanisa la Korinto Mtume Paulo. Anawaangalia kwenye mitazamo baada ya kufika kwao. Anaona miili hawa watu haiko kama sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai. Anauliza, anawakumbusha. Kwa nini alikuwa anawakumbusha? Walisahau kujua wameumbwa kwa mfanano wa Bwana. Na anawakumbusha kwamba hamjui kwamba ninyi hivyo viungo mlivyo navyo, manake kichwa chako, masikio yako, macho yako, mikono yako, miguu yako, tumbo lako, hivi ni viungo vya Kristo. Anasema sasa, kwa nini hivi viungo vitoe wewe viende kutumika kwenye upande wa giza? Kwa nini hivi viungo vichukue iwe ni mali ya kahaba? Okay, anawaendea tena. Hawa hamjui kwamba ninyi miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Unaelewa maana ya neno hekalu? Tafsiri yake ni nini? Watu wanakokusanyika kwenda kuabudu. Kwa hiyo kwa tafsiri hii kwamba mwili wako wewe ni madhabahu ambayo Roho Mtakatifu anakuja kukaa kwako, na Kristo Yesu kama neno. Maandiko yanasemaje? Na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Hamjui kama ninyi ni hekalu? Kitu gani Mtume Paulo alikuwa anakitaka kwa watu? Kwamba ufahamu wao waelewe ya kwamba wewe mwili ulio nao umepewa kama dhamana, umepewa kama chombo kukitunza. Yaani tafsiri yake kwamba Mungu anakuangalia sana, ili Mungu aje kwako na akutumie wewe kama chombo cha kujenga ufalme wake. Anachokiangalia cha kwanza, mwili wako umeutunzaje? Umetoka kama madhabahu za shetani, au mwili wako umetoka kama madhabahu ya kuruhusu Roho Mtakatifu akae ndani, ya kuruhusu Kristo Yesu akae ndani, ili Mungu adhihirishe habari ya ajenda ya ufalme kujengwa. Mwili wako umeuwekaje? Na ndio maana nikakwambia ili shetani aupate mwili wako lazima akuwekee vitu vyake. Ndio utakuta sasa watu wanaenda kwa waganga, maana unawekewa chale, mara unafungwa manguo, mara unaoshwa kwa madawa. Anachokitafuta ni kuiondoa ile nuru ya Kristo kwenye mwili wako, ili huu mwili shetani akitaka kuutumia ziwe zimeondoka alama za utukufu wa Mungu aliye hai. Mungu akitaka pia kukutumia wewe, lazima aziondoe hizi alama za shetani kwenye mwili wako, maana mwili ni hekalu. Kwa ibada ya kwanza lazima tuangalie mwili wako. Na ndio maana ili uelewe kwamba watu wengi wametekwa kuzimu, watu wengi wametoa miili yao ni miili inayotumika kwa mashetani. Ndio maana tukisema mpigie Mungu makofi, hata mikono kuinuka kupiga makofi haiwezi. Kwa nini? Ni mali ya mashetani, ni mali ya waganga. Unakuta mtu alishaenda huko kwa waganga akawekewa madawa, akafukizwa mauvumba, ni mganga. Yani anatembea chini ya jua tunamuona ni mtu, lakini ni mganga tayari yuko huko. Nikawa ninaomba na binti mmoja, mashetani akalipoka, huyu yuko kwenye kiti cha waganga huko. Nikasema wapi? Yananitajia huko milimani huko. Huko milimani huko Tanga. Angeni huko milimani. Nikasema ilikuwaje? Akasema mama yake alimleta, alikuwa anasumbuka na kifua. Mama yake akamleta kwa mganga kwetu huku. Alipomleta kwetu huku tukaiona nyota yake. Kwa hiyo tukaichukua nyota, ndiyo inaosimamisha uganga. Mama amempeleka mtoto kwa mganga. Mganga ametengeneza vitu vyake kwenye mwili wake. Kumbe si mwili tu, wamebeba na roho yake, wameiweka huko kwa ajili ya matumizi ya ufalme wa giza. Hapa tukiangaliana hapa ni wangapi mmeenda kwa waganga? Je, miili yenu iko kuko au miili yenu iko hapa kwa Mungu?
Je, inatumikaje kwa Mungu? Na ndiyo maana utasikia mtu hana msukumo ndani yake. Sawa, wanasema wanapozungumza habari ya kujenga ufalme wa Mungu, msukumo hana, anaona kama havimfai. Na ndo nakuta sasa hao ndio wachonganishi na wenye maneno ya kusema hey, wametuchosha na sadaka, wametuchosha na sadaka. Kitu gani kipo? Mili yao, nafsi zao na roho zao hazipo kwa Bwana, ziko huko. Hakuna mtu yoyote unayemuona anatumika kwenye madhabahu kama hajawa sadaka kwanza. Kwanza lazima awe sadaka. Atajaribu sana, lakini ataigiza na mwisho wake utaonekana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anamwamini mtu yoyote akishajitoa kama sadaka. Miaka ya nyuma nikiwa na mke wangu, tukawa na katoto kadogo sasa kenye miaka miwili na kama na nusu kuelekea mitatu. Sasa nyumbani kwangu nikaweka sheria. Nikasema hii sheria ni ya hii nyumba yangu. Nikasema yeyote aliyoko kwenye nyumba, awe ni ndugu yangu kutoka upande wangu, awe ni ndugu kutoka upande wa mke wangu, ibada kwenye hii nyumba yangu ni lazima. Mtu atalala kwenye nyumba yangu bila kuomba, lazima tukutane tuombe kwanza. Lakini jambo la pili, ni lazima kila siku za wiki kuamka saa 11 kwenda morning glory. Hautaki kukaa, hautaki kwenda morning glory, utaondoka kwenye hii nyumba. Kwa Mungu alikuwa ametupa neema ya kukaa na vijana wa kutosha. Kwa tulikuwa tunafika hatua, mimi na mke wangu tuna mtoto mmoja na ni mdogo, lakini tuna hatua ya kukaa na vijana mpaka 9 mpaka 10. Kwa hiyo tukaweka sheria yetu ya kwamba upo kwenye hii nyumba, hii nyumba ni ya kikuhani, hii nyumba ni ya watumishi. Umeamua kuja kwenye hii nyumba, ibada ni lazima. Tena nikasema hivi, unaweza ukachagua kula au usile, lakini ibada hauna uchaguzi. Wakakaa kwenye mfumo. Siku nikakaa na mke wangu tukapanga hivi, na mtoto wetu huyu si unaona amekuwa, huyu na yeye amka aende morning glory, atatoka morning glory kwenda shuleni. Kwa tukaanza yule mchakato, kanaamshwa katoto kanasinzia hivi, lakini ngambia huko huko kaende, kajue Yesu tunayemtafuta. Manake bila Yesu sisi tusingekuwa hapa, na yule mtoto tulimpata kwa sababu ni Bwana. Kale katoto kakawa kapo pale kwenye mabenchi kanasinzia. Ikifika muda wa darasani kanaamshwa, nenda darasani, kanaenda kanasoma. Vile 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 vile. Siku moja nikafuatwa na mtu akasema, hivi mnajua kwamba huyu mtoto mnamtesa? Nikamwambia wakiamshwa walio wadogo kama huyu kwenda shuleni, mbona msemi anateswa? Yaani kwenye habari ya ufalme wa Mungu ndo mnaona mtoto anateseka. Nikamwambia kwa sababu ndio tulivyokubali, tunampenda Yesu, tumemjua Yesu, huyu lazima akuwe akiwa anajua yeye bila Yesu hana chochote. Haya ndiyo Mungu aliyoyataka kwenye familia zetu. Lazima watoto tokea na kuwa aelewe mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu maisha yangu yote. Hiyo ni lazima, sio ombi. Yaani kwetu hauli chakula, nyumbani kwangu hauli chakula. Kama ni katoto huko pale hauli chakula, lazima utaje mstari wa moyo. Chakula unakitoa wapi? Nani aliyekupa? Kwa sababu hivi vyote navipata si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za nani? Za Mungu ninayemwamini. Sasa angalia we kwenye familia yako ikoje? Kila mtu ana pembe. Kijana anapita hapa, binti anapita hapa. Ukisema ibada, mwambie mama usituchoshe, baba wewe umepitwa na wakati. Na ndo watoto mnakaa nao nyumbani. Mimi ukai kwangu, katafute. Si umeamua kukua? Si umeamua kuwa na nguvu kuliko baba? Katafute nyumba ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ni kitu ambacho kinatoka moyoni mwangu kwamba mimi undugu na ukaribu wangu mimi na mtu ni ajenda ya ufalme. Nje na hapa hatuwezi kuwa marafiki. Ili weje? Kwa ajili ya nini? Leo ninaona kama watu wananishangaa. Nauliza, tunakuwa marafiki kwa ajili ya nini? Tutakuwa marafiki kama kuna ajenda ya ufalme. Waulize wote hawa ninaotembea nao. Tunatembea wote si kwa sababu tulikuwa tunafahamiana. Tunatembea wote kwa sababu ya ajenda ya ufalme. Full stop.
Sasa Mungu anauliza, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Tafsiri yake, ukifanya mwili wako mama ikawa ni hekalu la Roho Mtakatifu na mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, lugha zetu zikikutana zinakutana kwa ajenda ya ufalme, kwa sababu wote tunavutana katika Roho. Sasa angalia, mwili wa huyu mtu ni hekalu la shetani na mwili wa huyu mtu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kitu gani kinatokea? Vita na mapigano. Hamkutani tena. Mkikutana mnaanza kupigana. Ikiwa ni familia, mwili huu ni wa Roho Mtakatifu, mwili huu ni wa mashetani, hiyo ndoa ipo hapo? Hiyo ndoa itakuwepo kweli? Kila siku lazima ibada itakaofanyika ni ngumi. Hiyo ndio ibada yenu. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hamwezi kulala bila ibada. Kwa cha kwanza kitakachotokea, ibada ya kwanza itakayotokea ni kutukanana na ngumi kwanza, alafu ndo mlale. Lakini miili yenu ikiwa wote ni hekalu la Roho Mtakatifu, sasa kitakachotokea cha kwanza, Mungu unastahili sifa. Wewe ni Mungu wetu, ni baba yetu. Mungu natupenda, wewe ndio tupae uzima, karibu ulale na sisi. Ghafla mnalala. Hiyo ndio ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako wewe ndio utakao kutengenezea namna ya ibada. Watu wa Mungu ninaeleweka. Watu wa Mungu ninaeleweka. Watu wa Mungu ninaeleweka. Nimesema leo nasikia upako wa kuomba. Inawezekana kaka uko hapo natupigia kinanda, kumbe mwili wako haupo. Lazima uwe umeudhabihu mbele za Bwana. Na mwili wako ukiwa ni sadaka kwa Bwana, naomba nikuambie, watu watakuona waambie huyu kashachoka, kumbe hauchoki. Kwa sababu si mali yako. Mwenye mali ndiye anakuja anatumia kwa matumizi anayoyataka. Hamkuwahi kusoma maandiko yanayosema kwamba wachawi huwa hawalali, wanaondolewa usingizi mpaka waende kusababisha uharibifu. Kitu gani kinawapeleka? Huwa ni miili. Manake miili yao imetengenezwa kwamba hatutachoka mpaka uharibifu umetendeka. Wewe je, ukiomba tu kidogo umeshajihesabia haki? Yaani nimeomba sana, nimeomba sana, nimeomba sana, nimeomba sana. Ili mjue kwamba miili yenu na roho zenu hazipo, ndio maana mkija kwenye ibada hamtulii. Nimeshangaa mimi kuona watu katikati ya ibada tu mtu ananyanyuka na mifuko yake eti anaondoka. Kitu cha ajabu sana hiki. Mimi ningekuwa ni mchungaji na kufukuza kanisani, kwa sababu huna nidhamu mbele za Bwana. Kibaya zaidi, watu wanaondoka mpaka hawatoi sadaka. Yaani amekuja kanisani na sadaka, alafu anaangalia muda, anaona huu muda wa kwenda kwenye biashara. Biashara yenyewe sasa anaoenda kuifungua, haoni wateja kuanzia asubuhi mpaka jioni, ila amekimbia ibadani. Uone namna ambavyo shetani anatesa kanisa. Mwili wako umegeuka kuwa ibada. Siku moja watoto wangu wa vijana wangu wakaenda kununua kinanda Dar es Salaam. Sasa walikoenda kununua kinanda, kitu cha ajabu, anayeuza kinanda ni Muislamu. Yeye amekaa kwenye ajenda la uhitaji. Anajua kwamba ajenda iliyoko kazini ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Huko huko ameingia kupata biashara. Vijana wakafika muda wa ibada, ilikuwa ni saa 7. Wale vijana baada ya kufika pale, yule muhindi, wamefika pale wanatoa hela. Yule muhindi akasema muda wangu wa ibada. Akarudishia mlango, akasema mkitaka kununua mtanisubiri nitoke kwenye ibada. Hamtaki mnaweza kutafuta duka lingine. Vijana wangu nikawauliza, kwa hiyo mlifanyaje? Anasema baba, maana huyu ndiye anayeuza, tulibidi tumsubiri atoke kwenye ibada. Akatoka kwenye ibada akafika tu pale, akamwambia okay, sasa ninafungua, mnipe dakika 10 nile kwanza, kwa sababu chakula ni ibada. Wakasubiri tena dakika 10 za ziada. Jamaa anayejiamini anakula kwa sababu chakula ni nini? Ni ibada. Akamaliza akasema sasa nawasikiliza. Wao walikuwa wameambiwa gharama kubwa sana ya kununua. Alafu akamwambia ninawapunguzia, akawapunguzia, wakaleta kinanda. Ndio tuko tunatumia kanisani pale, lakini walifuata masharti ya yule aliyejitoa kumwangalia Mungu wake. Alafu kwa nini yule Mungu asimfanikishe hata kama sio wa kweli? Kwa nini asimfanikishe? Kwa sababu ana nidhamu kwa Mungu wake. Angalia wewe unavyofanana sasa.
Mpaka mnawafuata na watumishi, msitucheleweshe kwenye ibada, msitucheleweshe. Yaani ninyi mmegeuka kuwa Mungu. Ni mashetani hayo. Hayo ni mashetani yanatesa kanisa. Yaani mtu mwili wake haujawa ibada, mwili wake haujawa dhabihu, hawezi kukaa kwenye benchi akatulia, akamsikiliza Mungu anazungumza naye nini. Mara utakuta wao ndo yani Wakristo ndo mainjinia kwenda chooni, kwenda kurudi, kwenda kurudi kama wachezaji wa bolingo. Leo najiuliza hawa watu wana shida gani? Shida ni nini? Miili yao sio sadaka kwa Bwana. Anasema amjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani hii wewe ujipime kwamba nikiwa ibadani nina utulivu. Ndio maana saa ya neno unakutaga watu wote wanaangusha kuni, wanaangusha. Kwani unafikiri yani wakati wa neno watu wote huwa wanasinzia? Na mimi nikiona mtu anasinzia saa ya neno namuamshaga, simama, simama juu. Ninachokifanya ni nini? Tuutese huo mwili, uteseke tu. Ukitaka kitu kizuri ni lazima ukubali kukitolea nini? Sadaka. Si mnaona wale ambao miili yao inakuwa ni minene, alafu mimi ninatamani niwe na mwili mdogo. Haya, anaenda kwa wataalamu sasa, wanamwambia mwili wako ili uwe mdogo, hakikisha unafanya mazoezi kila siku saa 12, kila siku jioni, nyanyua vitu hivyo, fanya hivyo. Na unakuta mtu ana bidii kweli anafanya. Kwa nini mkipewa kanuni kwenye ufalme wa Mungu hamwezi? Kwa sababu miili yenu haipo. Na kizazi nyakati hizi mnahitaji fundisho korofi la kuambia ukweli. Na kibaya zaidi, watakatifu hamtaki kuambiwa ukweli. Hiyo ni roho ya mashetani. Hiyo ni roho ya nini? Kwa hiyo wewe ujipime tu. Unapoambiwa ukweli unajisikiaje ndani yako? Ukijisikia vibaya ndo unawaka ndani unasikia kama kufumuka, na ndo wewe msusaji. Ukishaambiwa ndo kabisa unaambia siendi tena kanisani. Mimi ndo ninakwambia ukweli, fumuka kama unafumuka. Kama huo mwili ufumuke ugawanyeke sawa, lakini lazima ukweli tufanyeje? Tuambie. Hebu mwambie jirani yako, lazima ukweli tukwambie. Mgeukie tu, ukiona amekasirika muangalie tu kwa kumuibia, mwambie lazima ukweli tukwambie. Hebu mwambie lazima ukweli tukwambie. Mwambie badilika uwe sadaka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio yasiyo na nidhamu kwenye ibada hayatakuwepo. Ile tabia ya kwamba sasa, unajua tabia hii iko na watu gani? Waimbaji. Si unanielewa? Yaani wewe ukikuta kwaya ina vijana vijana ndo wao chooni kurudi, chooni kurudi, mara kanakimbia pale, kanabonyeza bonyeza simu. Eti huyo mtu yuko ndani ya ibada. Ukiona vitendo vya namna hiyo ujue mili yao sio sadaka kwa nani? Kwa Bwana. Ndio maana nikasema haya wanayaweza wachungaji, ili mimi mwalimu ninayefundisha nisingeyaweza. Yaani ninaona huna utulivu kwenye ibada. Wewe kwenye ibada ndo una chati. Wewe kwenye ibada, yani wewe hausubiriki tu ibada ishe. Yaani mpaka tumesha kukariri. Mimi nakwambia chagua moja. Unakuja kwenye ibada kwa sababu Mungu ninayemtumikia nina nidhamu naye, namheshimu, namjua, anaye guarantee ya uhai wetu. Unaweza ukatoka hapa kufika pale akakukausha. Yaani kwa nini watu hawana nidhamu? Yaani watu wamekaa kwa viburi. Ukiona viburi ujue hawa watu miili yao haijawa nini? Sadaka. Mtu yeyote ambaye ni sadaka kwa Bwana huwezi kuchoka ibada, huwezi kuchoka kumwomba Mungu, hawezi kuchoka kujitolea kwa Bwana, hawezi kuchoka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima, kuna mahali lazima tubadilike. Kuna mahali lazima tubadilike. Sasa nataka tuende kuomba. Leo nilisema tunataka tuombe. Tuombe, nataka tuende kuomba. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka tuende kukiomba ni kugeuza miili yetu iwe sadaka kwa Bwana. Inawezekana uko hapa lakini mwili wako haupo. Walishauchukua Wakaupeleka kwa mashetani. Wengine wameketishwa kwenye viti, wakasema tumekuweka wakfu, wewe ndio utakayekuwa mlinzi wa huu ukoo, wewe ndio utakayekuwa unatuambia habari za hii familia. Yaani wengine wamewekwa wakfu kuwa waganga. Miili tunaenda kuichomoa huko. Wengine walipopitishwa kwa waganga wameketishwa kwenye vitu vya ajabu. Binti mmoja akawa ananisimulia, ananiambia, baba, nikiwa mdogo nilipelekwa kwa mganga, afu nikaketishwa kwenye ngozi ya simba. Kwa hiyo walichuna simba, alafu ile ngozi ya simba iko kwa mganga. Kwa yule binti akapelekwa tu pale, akaambiwa kaa pale kwenye ngozi ya simba akiwa uchi. Alivyonisimulia tu nikamwambia, wewe ndani yako na roho ya simba, na kama ndani yako na roho ya simba hauwezi kuolewa. Saa ile ile akadondoka. Sasa unakiona ni kitendo kimefanyika mwilini, lakini kimeenda mpaka rohoni, kimetengeneza nini? Tabia. Baada ya kumaliza kuomba, kale kabinti kanasema, mimi mwanaume hawezi alikuwa niambie kitu. Kitu gani sasa kimetokea? Kwa sababu ni roho ya ubabe alipandiwa. Wewe kwenye matendo ya kimila umepandiwa nini? Inawezekana mwili huo tu, kile ulichoshiriki tu, kuna kitu kilifanyika pale. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi 12 ule mstari wa kwanza. Warumi 12 ule mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, na kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Hii ndiyo ibada. Angalia kitu cha ajabu. Hii ndiyo nini? Ndiyo ibada. Miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Tafsiri yake, dhabihu inaozaa, dhabihu inayotoa matunda, lakini lazima iwe takatifu, alafu impendeze Mungu. Manake Mungu akikutazama aone mwili wako anaupenda kukutumia. Ikiwa ni mwimbaji wa praise and worship, ikiwa ni mwimbaji wa kwaya, Mungu akikuona na mwili wako uliopo pale ukiona mtumikia, hatamani kuona mwili wako na iwe ndiyo sadaka ya kupendeza. Sasa ndio utakuta kama mtu mwili wake umekuwa dhabihu kwa Bwana na ya kumpendeza, hautaona jicho la hawa watumishi kwanza kuwa na viburi. Unaona watu wanainuka wanasema siendi tuone kama hiyo kwaya itasimama. Ukifa je? Ni lazima miili ya watu ikombolewe katika jina la Yesu, waweze kumtumikia Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho ni kitabu cha Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Hii inatupa kwamba watu lazima wahamishwe leo, wahamishwe leo. Wakolosai 1:13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Msema naye alituokoa. Ongeza sauti, msema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo leo hii tunataka watu miili yao ihamishwe kutoka kwenye nguvu za giza, iingizwe kwenye ufalme wa mwana wa pendo, iingizwe kwenye ufalme wa Kristo Yesu, ili uweze kuwa mwana maombi uliyekamilika, uweze kuwa mtumishi wa Mungu, mwimbaji uliyekamilika, wanakwaya waliokamilika. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu. Wanaoimba kwaya, nyanyua mkono juu. Walioko ndani ya kanisa wanaimba kwaya, nyanyueni mikono juu. Hawazidi 10. Viko vingapi? Tuambiane hapa ndo tunaongea. Viko vingapi? Viko vitatu. Na kila kikundi kina average ya watu wangapi? Ngoja nimuulize maswali ya mwinjilisti. Hapa tunatafuta kuona, je, watu wanatumika kwa Mungu au watu hawana muda na Mungu? Mwinjilisti, kila kikundi kina average ya watu wangapi?
Waje kwa Bwana kupokea maarifa na nguvu ya kuendelea kumtumikia Bwana kwa nguvu. Ukiona hii haipo, uwe na uhakika wanajionyesha kwa Bwana lakini sio wa Bwana. Ekawaambieni kwamba mtumishi ndo kasema hivyo. Ikiwa wewe ni sadaka kwa Bwana, muda wa kumtumikia Bwana unapatikana. Mbona sisi tuko hapa tumetoka Morogoro jamani? Wewe mnafikiri sisi hatuna cha kufanya? Tunacho. Na nilifika hatua nikawa nawaambia vijana wangu, kama unajua hauna muda wa kwenda kutumika kwa Mungu, usipoteze muda. Usijifanye kuwepo kwenye kikundi wakati hauwezi kusimama kwenye ratiba iliyokubali au makubaliano yaliyopo. Wewe utakuwa azuiae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatamani kufanya lakini hawafanyi kwa sababu miili yao haipo. Yaani hapa ninavyozungumza na wewe, unaweza ukakuta kuna mwanakwaya yuko nyumbani amelala. Unaweza ukakuta mzee wa kanisa yuko nyumbani kalala, lakini kanisani kwake kuna huduma inaendelea. Mili. Lazima miili iwe sadaka, na tunaenda kuikomboa. Wewe utajua ulikowahi kupita ni wapi, utajua kama kwa waganga ulienda ni wewe unajua. Lakini tukifika saa ya kuomba, uchomoe mwili wako kwenye waganga, uchomoe mwili wako kwenye mizimu, chomoa mwili wako mahali kokote, chomoa mwili wako uliko, alafu utaona Mungu kama akugusi. Na ghafla utaona muonekano umebadilika. Wakikuona watu watasema, mama fulani, yani sasa hivi unanawiri kweli. Kwa nini? Mwili umeondoka kwenye giza, manake imekaa nini? Nuru. Anasema akatuhamisha kwenye nini? Hivi wewe ukiwa gizani utaonekana kweli? Ndio maana sasa tuna mabinti na vijana ambao hawaoi kwa sababu wako wapi? Gizani. Binti alitakiwa kutane na mwanaume, amtazame usoni, amuone ni mzuri, na kama ni giza anamuona kutokea wapi? Kwa mashetani atapambana kuhakikisha hauendi kwenye nuru, uendelee kukaa kwenye giza ili usionekane masaa yako yote. Simama mahali ulipo. Sana nimesikia ndani yangu wameamua miili yao wanataka wamtumikie Mungu kwa level isiyo ya kawaida, na Mungu anaenda kuwabadilishia miili yao. Kandara bakorobosiki yamashaka sakateri koribandara yamamandara bakoria kandara bokoribosiki yamashanda rependi koriandara basi. Watu wanaenda kuhamishwa. Kuna nguvu ya uhamisho inaenda kutoa watu. Ninyi mlioko hapa mbele, kwa sababu mmechukua hatua na ni kitendo cha imani kwa kumwamini Mungu, mmepiga hatua kwenda kwamba Yesu tunakuhitaji, ili tukisha kukupata wewe Yesu tusaidie tuweze kuhama mahali tuliko. Rudia maneno haya kwa kufungua kinywa chenu kukiri. Sema, Ee Yesu. Ongeza sauti, sema, Ee Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako uliachilia kwenye maisha yangu. Ninafahamu mwenendo nilio nao haufai mbele zako. Nimekuja leo, kuna matendo yasiyofaa kwenye maisha yangu, lakini leo nimeamini matakwa na vita ya mwili imenizuia ili nisikupate wewe, ili nisikupate wewe. Lakini leo nimekusikia, nimeamini ndani yangu na moyo wangu umekupokea Yesu. Ninakuomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo, kuanzia leo lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, cha dhambi, cha makosa, cha uharibifu. Niandike kwa upya kwako mbinguni, ili nikuishi wewe Kristo, nikuzalie matunda. Igeuze miili yangu, igeuze mwili wangu iwe hekalu la Roho wako, La Roho wako. Geuza mwili wangu iwe hekalu la Roho wako Mtakatifu, anitumie. Na iarika ile nguvu ya kipawa cha Roho wako Mtakatifu awe juu yangu, anibadilishe. Kila roho inayonisukuma ndani yangu kutenda dhambi, saa hii iniachie. Mwili huu, nafsi yangu, roho yangu, nijitoe kuwa wa kwako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, wanyoshe hao watakatifu walioko mbele, wameamua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naiondoa roho ya mateso, roho ambayo inasimama kupinga usimtumikie Mungu. Nimefuta katika damu ya Yesu. Roho Mtakatifu akuhamishe kutoka kwenye nguvu za giza, nguvu za kiasili, roho za kiasili, roho za kiasili, roho asili. Mwachie mama huyu. Fire! Roho Mtakatifu aliyoko hapa, watu wanahamishwa kwa kuwa hawa wameamua kuokoka, watoke huko kwenye giza. Toka, ondoka, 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 ondoka. Wakuachie, waachie na uzao wako. Fire out! Ondoka, ondoka. Nimealika malaika wa Bwana wanaopiga hizo roho za kuzika watu. Malaika wa Bwana wako mahali hapa. Malaika wa maelfu kwa maelfu wamekuja wakiwa na makoleo ya kufunga na kutoa yale makaburi, kufungua makaburi, fungua makaburi yote yaliyozika hao watu, na watoa kwenye nguvu za giza, na watoa kwenye nguvu za giza, na watoa gizani walikotekwa, na watoa gizani walikofichwa. Fire! Katika jina la Yesu Kristo. Wahamishwe, wahamishwe, wahamishwe. Hiki kipawa, hiki kipawa, hiki kipawa, hiki kipawa walichokizika, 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 kipawa kilichozikwa, kilichozikwa. Roho Mtakatifu kitafute, Roho Mtakatifu kitafute. Waliona kipawa, waliona karama hapa ndani, wakamtuma huyo mtu aliyekuja ili aibe nyota. Piga hiyo iachie. Fire! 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 Muunganiko uondoke, ondoka, ondoka, ondoka. Fire! Katika jina la Yesu. Hama, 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 mwachie, mwachie, mwachie. Mko mateka, mko mateka, mko mateka, mko mateka. Na uhamisha mwili wake. Wewe uliye ukamata mwili ukaua huu mwili ukaua, wakati anataka kuomba nguvu hana.